Na sasa tunaelekea huko katika mzozo wa Urusi na Ukraine ambapo mkuu wa shirika la kimataifa la kudhibiti nguvu ya atomiki IAEA Rafael Grossi amesema wanatarajia kufanya uchunguzi madai ya shughuli zinazofanyika katika maeneo ya nyuklia huko nchini Ukraine baada ya kupata ombi kwa njia ya maandishi ya kuchukua hatua hiyo. Yanayoendelea kuhusiana na mzozo huo yamo katika ripoti ya Lilian Mtono.
Grossi amesema jana kwenye taarifa yake kwamba shirika hilo la IAEA limepata maombi kwa njia ya maandishi kutoka kwa Ukraine ikiomba kupelekwa kwa timu ya wataalamu wa ukaguzi ili kuchunguza shughuli zinazoendelea katika maeneo hayo ambayo hata hivyo hayakutajwa. Maeneo hayo mawili ya nyuklia yako chini ya uangalizi wa kiusalama wa IAEA na yamekuwa yakitembelewa mara kwa mara na wakaguzi wa shirika hilo, amesema Grossi, na kuongeza kuwa walizuru maeneo hayo miezi miwili iliyopita na kila kitu kilikuwa sawa sawa na maazimio ya Ukraine yanayohusu usalama wa vinu vya nyuklia na hakukuwa na vifaa ama shughuli zozote zilizokuwa kinyume na maazimio hayo. Amesema baada ya ombi hilo wakaguzi hao watatembelea maeneo hayo katika siku zijazo kuangalia iwapo kuna uwezekano wa shughuli ambazo hazikutajwa ama vifaa vyovyote. Katika hatua nyingine, Rais wa Ujerumani Frank-Walter Steinmeier amewasili jijini Kiev mapema leo katika ziara ya ghafla na ya kwanza kwa kiongozi huyo tangu Urusi ilipoivamia Ukraine kwa mara ya kwanza Februari 24. Miongoni mwa mambo atakayoyafanya kwenye ziara hiyo ni kukutana na Rais Volodymyr Zelensky. Kabla ya kukutana naye, amewaambia watu wa Ukraine kwenye taarifa yake kwamba waendelee kuitegemea Ujerumani. Licha ya msaada wa kijeshi, Steinmeier ameongeza kwamba ziara yake inalenga pia kuangazia namna ya kusaidia ujenzi wa miundombinu iliyoharibiwa kama ya usambazaji wa umeme, mabomba ya kusambaza maji na mifumo ya kusambaza nishati haraka iwezekanavyo kabla majira ya baridi hayajaanza. Na huko kwenye jiji la Kherson linalodhibitiwa na Urusi, jeshi la nchi hiyo limewataka raia wa eneo hilo kuondoka mara moja, wakati wakazi wengi wakiungana na wenzao kukimbia uwezekano wa mashambulizi ya kushtukiza ya jeshi la Ukraine. Urusi imesema vikosi vyake tayari vimezuia jaribio la Ukraine la kuvuka mstari wa eneo hilo analolidhibiti. Kwenye upande wa kidiplomasia, Urusi inaangazia kupeleka madai yake kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusiana na hatua ya Ukraine ya kutaka kufanya mashambulizi ya mabomu ya kemikali ya sumu, hii ikiwa ni kulingana na wanadiplomasia wa Urusi. Aidha, tayari imewasiliana na baadhi ya mataifa ya magharibi kuhusiana na nia yake hiyo. Hata hivyo, Uingereza, Ufaransa na Marekani tayari zimesema zitaiunga mkono Ukraine kwa namna yoyote ile, huku yakipinga kabisa maonyo hayo ya Urusi kuhusiana na matumizi ya mabomu hayo ya sumu.